Tunakuangalia, mwaka moja imeisha, hakuna pesa yoyote tunaweza quantify ile serikali ya Ruto imeleta hapa kwetu, hakuna, hakuna. Mheshimiwa Rais, tunakuangalia kwa makini sana. Wewe umeenda juzi Central, umeweka vitu yote huko karibu 300 billion, ukakuja hapa kwetu kelele tu, kelele tu, oh, mambo ni matatu, mambo ni manne. Hiyo peke yake ndio tulipata. Sasa saa hii una revive Mau Mau roads. Na kuomba sisi watu wa Bungoma, situpatie tu hata kilomita 1, wacha 1000. Situpatie tu 1 kilometer of road. Mheshimiwa Rais, tupe barabara kilomita 1 tu. Hey. Kwa maana sasa sisi tumedharauliwa, hakuna mtu anajali. Wewe ni kwenda kujisifu tu ati Bungoma ndiyo ilipiga kura, ndiyo ilifanya nikashinda. Ilikufanya ukashinda, wewe umeleta nini? Umeleta nini Bungoma? Basi sisi hiyo hatutakubaliana. Mimi sikubaliani na wao. Juzi tumekuwa bunge, tukasukuma waziri wa fedha akalete ile list yenye watu wameandika watu wa KRA. Ndugu zangu, kama iko mtu hako hapa anasema yeye ni mtu wa UDA, then akili yako haifanyi kazi. Akili yako haifanyi kazi. Katika hiyo list hakuna constituency Bungoma hii imepata watu kupita wawili. Hakuna. Hakuna. Mimi Bumula hapa at least walinipa tatu. Hakuna. Lakini ukienda sasa Central, constituency moja imeandika watu 50. Ukienda Rift Valley moja 50. Na nyinyi bado hapa akili bado mnaangalia ati tutasaidiwa. Namna gani? Mwingine anatembea hapa ati nono mbunge wenyewe kaka inakuja ni serikali hili. Serikali gani inaumiza watu wangu? Serikali gani? Serikali gani ambayo haitambui watu wangu? Hiyo ni serikali gani? Haiko hiyo, haiko. Mbona mundu yo nienda kama ni wakati alisema aliingia serikali, nini alifanya hapa? Nini? Nini? Tuko hapa siombe nini? Other than kurenovate hii vitu imeoza hii. Hakuna kitu kingine alifanya. Mimi niliingia uongozi nikasema hakuna renovation mimi nitafanya. Mimi nitajenga. Nimemwambia nakuja hapa kulete class 2 na administration block. Vitu mpya. Sasa unaandika KRA 70% wa Kikuyu na Wakalenjin. Hakuna mtu, kila mtu anaumia. Wale wa mama ulisema mama mboga utasaidia Mheshimiwa Rais, maybe wewe unakaa Nairobi hujui, wanaumia. Wanaumia, wanaumia sana. Hey, na hata kwa hiyo serikali yenyewe Kenya Kwanza, Ford Kenya iko huko. Mimi Weta huyo ni spika wangu, ni rafiki yangu. Sasa wameanza vita na yeye. Wanaweka Malala hapo, anakuja natoa Weta, tutasimama na yeye. Huyo Malala atatoka hapa Bungoma bila suruali akiendelea maneno ya Wetangula hii. Hatutakubali. Na unajua huyu Rais Ruto kama network yake ishiki, ile mambo Weta alifanyiwa pande hii nyingine ndiyo ilifanya watu wa Bungoma wakapiga kura vibaya sana, wakapigia Ruto, si ndio? Ameanza. Rais, umeanza sasa mambo hiyo ya Weta. Tunakuangalia kwa 18, unakuja, unakuja. Kulasikika busa khulakenda no mwana mukamasio yoyo samanyile sibala sino nga siekhala tawe. Efola tira khuefwe watu wa Luhya, watu wa jamii ya Western Province, Wateso wakiwamo, Wasabaot wakiwamo. Wewe unasema serikali ni yako kama inakutambua. Wakati wanaandika watoto wawaandikie. Juzi wameandika walimu. Ile mbali na hiyo mlikuwa mnaona inafanywa kwa kawaida. Walikuwa wanagawana mabarua huko Nairobi mingi. Ukienda Central hakuna mtoto aligraduate ako nyumbani, wote wameabsorbiwa. Sisi ukikuja hapa kwetu iko watu waligraduate 2010 mpaka saa hii. Mpaka saa hii wako nyumbani. Alafu wewe unaniambia serikali, serikali gani? Takataka. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Na mimi nitaendelea kusimama kwenye haki ya wananchi, mahali wananchi wako. Sakalika leo?
Mufukira nime nende wananchi na mwenduke njeyo. Hey, sisi tutaendelea kufanya kazi. Maneno ya kubagua Bumula, na mimi nataka kutoa ilani nikiwa hapa Siombe kwa Bungoma County. Gavana wa Bungoma rafiki yangu sana Kenneth Makelo Lusaka, tunataka kutoa ilani tukiwa hapa siku ya leo. Hakuna mtu atabagua Bumula, hakuna, haitawezekana, hakuna. Wewe huwezi tunyang'anya, lazima ukigawa, yani out of 20 Bumula inatoka free. Madaktari 20 Bumula inatoka free. Wanaweka madaktari Kimilili wanne, wanakuja Mount Elgon watatu, ikifika Bumula hapa free. Sisi tunaanza makabiliano kuanzia leo, tunaanza makabiliano makali sana kati yetu na kaunti ya Bungoma, na hiyo pia itajumulisha kwenda kotini. I've instructed my lawyers in consultation na ma MCA wote saba wa Bumula. Tumeinstruct lawyers wetu Jumatatu wako kotini kusimamisha ukora na unafiki ya hii watu wanakaa Bungoma wakifikiria sisi watu wa Bumula hatufai kuwa katika Bungoma hii. Hiyo tunaenda kusimamisha, na hiyo ni mwanzo wa makabiliano makali kabisa kati ya sisi na county government ya Bungoma. Sisi, we are not children of a lesser God. Sisi sio watu tu wa kupiga kura. Watu wa Bungoma County wanatutumia sisi kupiga kura. We are voting machines. Katika viti za county, governor, deputy governor, woman rep, speaker, senator, viti tano ya county, hakuna kiti moja imewahi kuwa Bumula hapa. Na wanafikiri sisi ni wajinga. Mjinga akierevuka, mwerevu yu mashakani. Watu wa Bumula na muomba msimame na sisi. Tunaanza makabiliano, na hata yule yeyote anataka kiti yoyote katika county, msikuwe na haraka, msikuwe na haraka. Lazima tukae chini tuelewane, watuambie katika hii share yote ya Bungoma, Bumula iko na nini? Raundi hii hatutapiga tu kura bure. Na mimi nataka kumwomba Gavana Lusaka, hii ya madaktari tunasimamisha, hakuna mahali inaenda. Hatutakubali hiyo, achana nayo, hatutakubali. County secretary, county secretary, sisi hatuna kitu yoyote kubwa Bungoma hii, hatuna. Wametunyang'anya yote, ziko huko juu. Deputy governor, governor ako Kimilili, deputy governor ako Mount Elgon, woman rep ako Kabuchai, huko Kabuchai stroke Webuye East, Wakoli ako Kanduyi. Bumula hatuna kitu yoyote. Kiti ya county secretary ambayo ilikuwa kwa mikono ya Bumula, hiyo lazima irudi wapi? Lazima irudi wapi? Ongeeni gavana asikie. Kiti ya county secretary lazima irudi wapi? Hiyo haitawezekana. Tume lose out kwa viti kubwa tano. Kama unatupangia vitu vingine governor, hiyo kiti ya county secretary, kama una mipango yoyote nayo ambayo sio ya Bumula, sahau, sahau, sahau. Sisi hatutaendelea kupiga kura hivyo kiholela, sahau. Wayo wanawena na.